Titanic ilikuwa meli kutoka Uingereza iliyojengwa kati ya 1909 na 1912. Wakati ule ilikuwa meli kubwa duniani. Saa 5:40 usiku wa Aprili 14, ikiwa inakatiza katika bahari ya Atlantiki, meli hiyo iligonga mwamba wa barafu. Meli hiyo ilikatika katikati na maji yalianza kuingia ndani. Thomas Andrews aliyebuni michoro ya meli ya Titanic wakati ikizama, na yeye alikuwa kwenye meli hiyo. Akatathmini athari za meli hiyo zilizosababishwa na barafu na kumwambia nahodha kwamba meli hiyo itazama. Mfumo wa mawasiliano ya redio kwenye meli hiyo ukaanza kutuma ujumbe wa kuomba msaada kuanzia saa 6:15 usiku kwa kutumia mashine ya telegraph isiyotumia waya. Msimamizi wa mawasiliano ya redio ya meli ya Titanic, Jack Phillips, alituma ujumbe katika meli za Carpathia na Frankfurt zilizokuwa katika safari kwenye bahari hiyo kwamba meli yao imegonga barafu na inaweza kuzama. Ujumbe ulikuwa: tunawaweka abiria kwenye boti ndogo, wanawake na watoto. Umeme utakatika wakati wowote. Pia Jack Phillips alisema katika maelezo yake, tunazungumza kutoka Titanic. Maji yanaingia kwa kasi kwenye chumba cha injini. Jack Phillips hakupona kwenye ajali hiyo na anatajwa mara kadhaa kwenye tukio hilo kwa ujasiri na akili aliyotumia. Meli nyingine wakati huo hazikuwa zikiamini kwamba ujumbe huo ulikuwa unatoka kwenye meli ya Titanic. Umeme ulikatika mpaka kufikia saa 8:10 usiku. Mfumo wa mawasiliano ukasimama kufanya kazi kwa sababu ya umeme. Sehemu ya mbele ya meli ilikuwa imeshazama huku ya nyuma ikiwa juu. Dakika 10 baadaye, yani saa 8:20 usiku, meli hiyo ilikatika vipande viwili na vipande vyote vikazama. Saa 2 baada ya kuzama, meli ya Carpathia iliwasili katika eneo la ajali, na kwa kutumia boti za kuokoa watu 700 waliosalia wakaokolewa. Inakadiriwa watu zaidi ya 1500 walizama usiku ule katika bahari hiyo iliyokuwa barafu kutokana na hali ya baridi iliyokuwepo. Pengine watu wote ama wengi zaidi ya waliokolewa wangepoteza maisha yao.